Mwambie jirani yako, karibu nyumbani kwa Bwana,
Karibu nyumbani kwa Bwana,
ambako kuliko na chemchemi ya kila unachokitaka,
ambako kuna kila chemchemi ya kila unachokitaka,
ambako chemichemi ya furaha inatoka, chemichemi ya maisha inatokea, chemichemi ya imani yetu inakotokea.
ambako chemchemi ya furaha inatoka, chemchemi ya maisha inatokea, chemichemi ya imani yetu inakotokea.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Hakuna mwanadamu asiyeamini, si ndio?
Amen.
Duniani hakuna mwanadamu asiyekuwa na imani.
Yes.
Utofauti unatokea, unaamini nini na unaelewa nini kwenye hiyo imani yako ulionayo. Haleluya.
Amen.
Leo tunaenda kujifunza nini ambacho ni imani na nini ambacho si imani. Halo.
Amen.
Nini ambacho ni imani?
Na nini ambacho si imani?
Nini ambacho ni imani?
Na nini ambacho si imani?
Hebu tuseme wote kwa pamoja. Nini ambacho ni imani na ni nini ambacho si imani?
Na nini ambacho si imani? Amen.
Dunia tunayoishi inahitaji imani, na maisha unayoyaishi yanahitaji imani. Ili kuishi unahitaji imani. Siulizi ni imani ya upande ipi, lakini unahitaji imani. Hakuna mtu chini ya jua asiyoishi kwa imani. Lakini si kila wanaoishi duniani kwa imani wanaelewa ama wanajua yule wanayemwamini sawa sawa. Kwa hiyo kuna ambavyo unaamini na binadamu tunaona kana kwamba ni imani, lakini sio imani. Nitakueleza ni nini maana ya imani kibiblia na ni namna gani unapaswa uamini, na ili maisha yako yawe na maisha yenye matunda unapaswa ukaeji katika swala la imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jiandae kujifunza, chukua Biblia yako, tutasoma maneno ya Mungu, nitayataja hapa mwanzoni. Wakati naendelea kuhubiri, basi ukisikia nimeyataja basi ni hayo ambayo nayorodhesha hapa. Andika kitabu cha Warumi 10:17. Andika pia Yakobo 2:17. Andika pia Isaya 55:8 na ule mstari wa 11. Zaburi 23:1. Hilo ni kubwa sana. Nafikiri uirekebishe kule, I don't. Amen.
Amen.
Kuna vitu vingi sana sisi wanadamu huviona kama imani na kana kwamba ama tunajiona kana kwamba tunatumia imani, ila ukitazama si imani, japo hukaa kama imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako kuna maisha ambayo tunayoishi wanadamu yanaonekana kama maisha ya mtu mwenye imani, na ukitazama kweli unaweza ukaona ni imani, lakini kwa mtu mwelewa si imani. Na hii imechangia sana kuishi maisha ya kutokumpendeza Mungu, maana imani peke yake ndiyo inayempendeza Mungu. Mungu anapendezwa na imani, si ndio?
Yes.
Mungu anapendezwa na mtu mwenye imani. Tikishe mwenzako, mwambie jirani yangu, Mungu anapendezwa na imani,
Jirani yangu, Mungu anapendezwa na imani, sio umaarufu ulionao, sio fedha ulizonazo, sio kusifu hapa mbele, wala kurukaruka, sio kuvaa vizuri.
sio maarufu ulionao, sio fedha ulizonazo, sio kusifu hapa mbele wala kurukaruka, sio kuvaa vizuri. Anapendezwa na imani.
Anapendezwa na imani.
Je, unayo imani?
Je, unayo imani?
Amejibu kitu gani? Kwa hiyo si swala la kuja kanisani. Unaweza ukawa unakuja kanisani kila siku lakini huna imani. Unaweza ukasema namwamini Yesu Kristo lakini huna imani. Ikawa si imani. Unaweza ukawa kila siku unaimba, unamwabudu Mungu, kila siku unamtukuza Yesu, lakini ukawa bado huna imani. Bwana Yesu asifiwe. Si kucheza vizuri, mimi mwenyewe pia napenda kumchezea Bwana, sio huko. Sio kupiga makofi ndio imani, kumpigia huyo Mungu ndio kumwamini. Imani ni vitu viwili very quite different. Imani haina tofauti sana na upendo. Upendo unasema bila upendo sisi ni bure, si ndio? Hatufai kitu. Pasipo upendo hatufai kitu. Ndio maana upendo ni maisha. Hata ukinisaidia mamilioni ya pesa alafu hukuwa na upendo kwa Mungu, bado haikufaidi chochote. Ukaamua kujitoa uhai wako ufe kwa ajili ya mimi nipate utajiri, bado kama haukufanya kwa upendo kwa Mungu haitakusaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo ilivyo pia imani. Chochote kile unachokitenda hapa chini ya jua, kama hakina msingi wa imani kwa huyo tunayemwamini sisi, bado ni sawa na bure kabisa. Ndio maana ishu ya upendo na ishu ya imani ni kama vitu ambavyo vinalandana sana kimatendo. Haleluya.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni anapendezwa sana na mtu mwenye imani, na chochote kile unachokifanya anatamani sana ukifanye kwa imani ili kimpe utukufu yeye, maana kinachomfurahisha yeye ni imani yako, wala si kile unachokifanya. Kwa hiyo kile unachokifanya kinampa Mungu utukufu pale ambapo moyo wako unamwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kitu kigumu sana, haikuwa rahisi kwangu pia. Kiwa nasimama hapa ujue ni kwa neema tu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana shetani akitaka kupigana na wewe, hapigani na wewe kwa vita ya design nyingine. Vita iko hivi, labda ulishawahi kujua tofauti. Shetani akitaka kukuangusha kwenye biashara, hapigani na biashara yako, anapigana na imani yako, anapigana na yule unayemwamini anayetegemeza biashara yako. Akishaiangusha imani yako kwa Mungu anayesaidia biashara yako, ameiua biashara yako. Kweli uongo?
Kweli.
Mfano, kama anataka kuipiga ndoa yako na unamwamini Mungu kwamba ndiye mlinzi na ndiye anayesaidia ndoa yako kusimama, ni kipi cha kupigwa ili ndoa ianguke?
Imani.
Imani yako kwa yule unayemwamini. Haleluya.
Amen.
Na kama wewe unaamini kuwa na afya njema ni Mungu, shetani akitaka, na unaamini kabisa kwamba kuishi kwangu ni Mungu na maisha yangu ni Mungu, kula kwangu ni Mungu, kutembea kwangu ni Mungu, nataka nikueleze ukweli, mtu wa Mungu. Shetani akitaka kukupiga, hapigani na kitu kingine zaidi na hiyo imani ulionayo kwa huyo Mungu. Bwana aipewe sifa.
Amen.
Ndio maana kitu cha kwanza shetani anachopigana nacho ni pale unapopatazama. Unatazama wapi? Ndio maana wale wengi walioshindwa kwenye maisha, ukiwauliza sababu zao za kupigwa hawatakwambia, lakini mara nyingi wamejaribiwa na pale ambapo wao wanapatazama. Unatazama sana biashara yako kuliko Mungu, itapigwa sana, kwa sababu imani yako si iko pale, na biashara haina uwezo wa kukulinda wala kuilinda imani yako ndani. Mwisho wa siku inaanguka, inaharibiwa, kama ni watoto, kama ni ndugu, kama ni familia, kama ni ofisi, kama ni kampuni, inakufa tu namna hiyo. Lakini kama imani yako iko kwa Mungu na unamwamini kwa habari ya haya yote ambayo nimeyataja, shetani akija Nataka nikwambie hata kaa aweze kukuvuruga kwenye eneo lolote la maisha yako la kiuchumi, kiafya, kijamii. Hata kaa aweze. Ataanza kutafuta mbinu mbadala za kukuangusha kiimani. Hebu niambie, utafanikiwa pale ambapo utakuwa imani yako haiko kwa Mungu mwenye nguvu? Hautakaa ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanikiwa tu pale ambapo imani yako umeiweka kwa Bwana wa mabwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndo maana Mtume Paulo akasema, vita nimevipiga vilivyo vizuri. Sema, vita nimevipiga,
Vita nimevipiga,
imani nimeilinda,
imani nimeilinda,
na mwendo nimeumaliza.
na mwendo nimeumaliza.
Imani inalindwa.
Yes.
Wewe unafikiri kwa nini Mtume Paulo anasema imani nimeilinda? Maanake kuna namna ambavyo mashetani na wanadamu walitaka kuiondoa imani ndani mwake. Aamini tofauti na ambavyo yeye anatakiwa kuamini. Atazame tofauti na ambavyo imani anamtazamisha. Asikie tofauti na sauti ya imani. Atembee. Ndio maana Mungu anasema tembeeni kwa imani. Maana yake kuna gari la imani, unatakiwa utembee umevaa viatu vya imani. Imani yako unailindaje? Kama mtume wasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake huu mwamba alipigana vita, hakulelema lelema. Anasema na imani yangu nimeilinda. Maana yake angekuwa anaishi maisha ya kawaida, imani yake ingeibiwa, imani yake ingechukuliwa. Ndio lugha rahisi, si ndio? Kama asingelinda, kwa sababu anaonyesha msisitizo kwamba kumbe tunaona msisitizo wa Paulo kwamba kumbe huyu jamaa alilinda imani yake. Na tunaijua imani ya Paulo ilikuwa kwa Yesu Kristo na ameilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kupigana na afya yako, watoto wako, ofisi yako ama chochote kwako. Ukiona hivi vyote havipo sawa, ujue kuna mahali shetani ametengua, amekupigwa ngwara kwenye imani yako twe, ukadondoka chini kwenye imani. Baada ya kudondoka chini kwenye imani, hapati kazi kubwa kuipiga ofisi yako. Hapati kazi kubwa kukuangusha kiuchumi. Hapati kazi kubwa kukuvuruga kiufahamu. Hapati kazi kubwa yeye kukufanya tu mwokota makopo barabarani. Sio kazi kwake baada ya imani yako kuondolewa. Na baada ya hapo anaiweka imani yako sehemu nyingine ambako hapana source of power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akiweza kukunyang'anya imani ukashindwa kuilinda, ataichukua hiyo imani yako, ataiweka kwa mtumishi wa Mungu. Ndio utaanza kuhangaika, nifanye nini? Unamtazama mchungaji kila siku, namlilia mchungaji nisaidie, hana uwezo. Mchungaji hana source of power. Lakini source of power, chanzo cha nguvu kipo kwa nani? Kwa Mungu aliye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema, ukitaka kunifuata, ukitaka kuwa mwanafunzi wangu, lazima ukubali kujikana mwenyewe. Yaani ukubali kuacha vyote, ukubali kupoteza vyote. Akadhamiria na akadiriki kusema hata nafsi yako. Yesu huyo. Ukitaka kumfuata Yesu, anataka upoteze pia na nafsi yako. Nafsi, kwenye nafsi kuna vitu vingi. Kwenye nafsi ndiko kuliko na utashi wa mwanadamu. Kwenye nafsi ndiko kuliko na uwezo wa mwanadamu wa kufanya maamuzi. Kwenye nafsi ndiko kuliko na uwezo wa mwanadamu kupata hisia ama kufanya tendo lolote. Kwenye nafsi ndiko kuliko na emotions, feelings, decisions kwenye nafsi. Kwa hiyo Yesu anasema haya yote yapokubali kuyapoteza kwa ajili yangu, na atakayekubali kuyapoteza kwa ajili yangu atayapata pia kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake ulikuwa unaamini tofauti, unaamini ya kwamba ua hili ndo msingi wangu wa imani na litanisaidia. Nikisema ewe ua nisaidia, linakusaidia. Yesu anataka upoteze hicho kitu unachokiamini, uanze kumfuata yeye peke yake. Ogopa mtu anayekuambia acha vyote nifuate mimi. Acha marafiki, acha ndugu, acha kazi, acha kila kitu nifuate mimi. Hata Elisha wakati Elia alimwambia nifuate wewe jamaa. Elisha alikuwa analima, ni mkulima Elisha alikuwa, nabii Elisha. Analima ng'ombe kwa wale wanalima kwa kutumia ng'ombe wale.
Akawacha jozi zake za ng'ombe tena akaenda kuzichinja. Akamfuata Eliya kwa habari ya utumishi. Alikubali kuingia gharama kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alimwitia. Ndivyo ilivyo kwa kina Petro, Yohana na Yakobo. Walikuwa wanavua samaki hawa majamaa. Yesu akamwambia, acheni, mtaanza kuvua watu badala ya kuvua samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Isaya 5 mstari wa pale kama 11 namna hii, anasema ya kwamba ole wao wale waamkaa asubuhi na kwenda kukaa kwenye vileo tangia asubuhi mpaka jioni, mpaka matumbo yao yamewaka moto ya vileo na wameacha kazi ya Mungu. Ole wao, ole wao wale ambao wanaamkia kileo asubuhi na mvinyo asubuhi, wale ambao wanaamkia kufanya mambo ambayo sio. Wewe unaweza kufikiria kileo ni walevi tu. Kileo ni kitu chochote ambacho kimezidi level yake ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya Biblia na mahali hapo. Pale ambapo wewe unapaswa kuwa kanisani Jumapili, umeenda kwenye kazi yako. Pale ambapo muda wa kumwabudu Mungu ndio muda ambao unafanya kazi. Ole wako. Wameiacha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Kuhubiri Injili, kusema kweli yake, kuhudhuria kwenye ibada na kukutana na watumishi wa Mungu pamoja na kufanya kazi zake. Ndio hizo. Kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, kufanya kazi ya Mungu kudeki hapa, kufanya kazi ya Mungu washroom kule, ni kazi za Mungu hizo. Kwa sema ole, ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumwamini Yesu, vyote unavyoviamini viweke chini. Naanza kumwamini yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Yako mambo kadha wa kadha ambayo sio imani. Mfano, jambo la kwanza, maisha ya kuashumu ama kuishi kwa kudhania dhania. Anakuambia, naumwa kichwa, namwamini tu Mungu nitapona. Mimi ni kweli naumwa kichwa Bwana, lakini mimi naamini nitapona tu. Mimi naamini nitakuwa tu sawa. Hiyo sio imani, mtu wa Mungu. Mimi naumwa kichwa Bwana, lakini nitakuwa tu sawa. Lakini mpaka huyu mtu nashangaa amekufa na hayuko sawa. Unajiuliza sasa imani ni nini? Ukimtazama huyu mtu kwa akili za kawaida unaona kabisa huyu mtu ana imani. Mtoto anakuwa, mimi lazima nitakuja kuwa mtu mkubwa baadaye, nakuja kuwa waziri. Kuna watu wenye imani hao, nitakuja kuwa waziri. Na ukimuuliza huyu mtu anayekuambia nitakuja kuwa waziri ni kwa sababu baba yake ni waziri. Mtu anaamini kabisa nitapona kichwa. Kwa sababu gani? Mama yake ni daktari. Ana imani kabisa mimi nitapona kichwa changu hiki, nitakaa sawa, kwa sababu baba yake, mjomba wake, anko wake ni tajiri na uwezo kumpeleka hospitali. Hiyo ni imani hiyo?
Hapana.
Ndicho tunachoambiwa tuangalie sisi. Watumishi wa Mungu. Na anaweza akakutajia mpaka na vifungu vya Biblia. Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Lakini mdomo yake inakiri neno la Mungu, lakini moyo wake unamwamini daktari. Huyu mtu anakuambia naamini Yesu kwa mdomo wake, lakini moyoni kuna mtu amemweka ambaye akitoka hapa anaenda kumfesi amwambie naomba 10,000 niende kanunue dawa. Lakini akiwa hapa anakuambia Yesu ameniponya, asante Yesu akuniponya, lakini moyo wake hausemi hivyo. Moyo wake unamtazama anti yake sehemu fulani akamtumie hela aende hospitali. Hebu niwaulize swali kanisa. Unajua mimi nataka tuzungumze maisha ambayo ni ya kawaida kabisa. Hiyo ni imani?
Hapana.
Tujibu kwa sauti, hiyo ni imani?
Hapana.
Ndivyo ambavyo tunapaswa kuamini?
Hapana.
Mtu ana imani kwa sababu anajua baba yangu atanipa mashamba nitalima, ndugu zangu watanisaidia. Huyo ana imani anakuambia nitatoboa kimaisha kwa sababu anajua nikihitimu elimu yangu ya yoyote ya elimu ya chuo kikuu ama elimu ya form 6, form 4 nitapata njia ya kupita kwa sababu baba yangu ana maisha, baba yangu, ndugu yangu ana maisha. Ana imani ya kwamba nitatoboa siku moja kwa sababu kuna mtu anamtazama ya kwamba huyo mtu siku moja atamsaidia na atatoboa. Hiyo ni imani?
Hapana.
Ndivyo ambavyo tunapaswa kuamini.
Hapana.
Biblia imesema amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kwa kinga yake, huyo amefanyaje? Hata msiposema, nasema kwa herufi kubwa, amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Ukinitazama mimi ukategemea utapata kitu kwangu, umelaaniwa. Umelaaniwa tayari. Petro na Yohana, wakati nafikiri Yohana na Petro wanapita katika mlango wa mzuri, wakamkuta ule jamaa ameketi, ile kiwete ameketi kwenye mlango ule, akiwa kawaida yake ni kuomba msaada getini, saidie, anarusha 200, 300, 500, 1000, wanamrushia, wanaingia watumishi wa Mungu. Kama mtu kiwete ama mtu mwenye shida akae pale nje ya geti pale, wakati watu wanaingia kanisani wanamrushia hela pale. Siku hiyo watumishi wa Mungu wanapita, Petro na Yohana, akanyoosha kidole, wakasimama. Akanyosha mkono, akawa anafikiria atapata kitu kutoka kwao. Hata sisi unayetutazama hatuna chochote cha kukupatia, ila tulicho nacho ndicho tutakachofanyeje. Wakammegea sehemu ya imani yao, wakamwambia kwa jina la Yesu simama uondoke. Akasimama. Lakini wangempa hata kama ni milioni 10 bado isingemsimamisha yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangempa majumba na magari mazuri, yasingemsimamisha yule mtu. Kuna mtu unamsaidia, lakini msaada wake hauwezi ukamfikisha mahali ambapo anatakiwa kufika. Ndio maana niligundua kuna wakati unatembea barabarani unakutana na vipofu, unakutana na watu wenye shida, wananyosha mikono kwenye vioo vya magari. Roho Mtakatifu anakunyima kabisa kusaidia, kwa sababu kuna wakati unamsaidia ile hela inampeleka kwa mganga akatafute namna ya kupona. Lakini pia kuna wengine unawasaidia wanampa Mungu utukufu, lakini kuna ambao utawasaidia ile hela uliowapatia na wapeleka inakuwa ni nauli ya kwenda kwa mganga kuuliza nani aliniloga kwa kama nilivyo. Roho wa Mungu anakuambia usimpatie, ni kweli ana shida, lakini sio muda, si wewe uliye unatakiwa kumpatia, acha. Usije ukatembea barabarani tu, kila unayemwona tu unagawa pesa tu, unagawa pesa tu. Hata kama unayo hapa mfukoni milioni 10, usitoe kama Mungu hajakwambia utoe. Wewe unafikiria ni huruma.
Amen.
Ndio maana duniani wanasema huruma unazaa dhambi. Sio kila huruma inaleta huruma. Biblia inasema ukirehemu nao utapata rehema. Sio kila unayemrehemia kwa kumsaidia unaona unapata msaada kwa Mungu. Wakati mwingine unaondoka na laana, lakini umetoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana wako mlangoni. Jamaa ananyosha mkono, tusaidie Bwana. Waliposimama akafurahi naishi, kwa sababu aliona hawa majamaa wamesimama na kila anayesimama ananipaga kitu. Yeye akategemea kutopata kitu kutoka kwao. Na wao pia akamwambia, sina cha kukupatia. Hatuna chochote tuwezacho kukupatia kabadilisha tunachokiona.
Petro 3 kuanzia mstari wa 4.
I mean not Petro.
Na Matendo ya Mitume sura ya 3.
Matendo ya Mitume, naomba nisome kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana minister. Matendo ya Mitume,
Sura ya 3 kuanzia mstari wa 5.
Biblia inasema hivi: akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, akawatazama. Hebu nitazameni. Yaani tazame kwa jicho la kutaka kupokea kitu. Unajua kuna lile jicho la kutaka kupokea kitu. Sio hilo la kwako, hilo la kutaka kuhubiriwa. Kuna jicho lile la kutaka kupokea kitu. Yaani unaona kama ameshakupa hivi. Yaani una lile jicho lile. Kajicho fulani kakumshawishi mtu nipe. Kuna hako kajicho. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha. Fikiri, muone Petro anachosema, mimi sina nini?
Fedha.
Sina fedha. Maana yake alikuwa anategemea msaada wa kifedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Mfano ni mtu amekuja kanisani anaumwa, ukampatia, anaumwa Anateswa na nguvu za giza, ukampatia milioni ukamwambia nenda hospitalini, umemponya huyu mtu?
Hapana.
Namwambia mama, mimi sina milioni 10 za kupeleka India kwenye hospitali mimi. Unaumwa kansa? Ah, sawa. Kansa? Okay. Mimi sina hela ya kupeleka India mimi. Nilicho nacho ndicho hichi, naamini katika Yesu anaweza akakausha kansa. Uko tayari? Ndio maana mimi nawaelekeza kwa Yesu, siwaelekezi mnitazame mimi.
Amen.
Ukinitazama mimi umepotea. Toa imani yako kwangu. Sistahili hata kutumainiwa, hata kwa, yani hata kwa nukta. Usije ukathubutu ukasema Niki anaweza kanisa. Usije ukawaza namna hiyo, umepotea. Sina uwezo wa kukusaidia, ila na uwezo wa kukufikisha kwa mwenye msaada wa kweli. Nina uwezo wa kukufikisha kwa mwenye msaada udumuo. Ukija kwangu ni kweli nitakusaidia 200-300, chakula unga kilo robo, sina na nini, lakini baada ya siku mbili utakula utaisha. Lakini ukienda kwa mwenye unga, ukiisha anaongeza. Muulize yule mama wa Sarepta, ukiisha anaongeza, ukiisha anaongeza, ukiisha anaongeza. Unachota unga ndani upo, unachota upo. Wa kwangu mimi utakula utaisha na utaanza kupiga miayo mpaka kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Usimtafute Mungu kwa lele mama kama ambavyo unamtafutaga siku zote. Utakuwa naye na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo tu. Mtafute kwa viwango vingine ambavyo hujawahi kuviingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usidhanie kwamba una imani kwa sababu kuna mtu fulani anakusaidia. Unakuja kwangu unaniambia mchungaji, naamini nitasaidiwa, lakini imani yako hauamini katika Kristo. Unaamini kwamba kuna mtu fulani ambaye kuna referee uliye naye atakusupport kwenye hicho kitu ambacho unachokiendea. Namba 2, imani sio self confidence, yani sio ujasiri binafsi, sio ujasiri. Imani sio ujasiri. Sema imani.
Imani
sio kuwa na ujasiri
sio kuwa na ujasiri Binafsi.
binafsi. Kwa Kiingereza ndio ina sound vizuri, self confidence. Mtu anakuambia, mimi nimesoma na bachelor degree ya business administration. Yaani mimi mambo yangu atanyoka tu. Mimi nimesoma. Mimi nimeenda gym, hakuna mtu anaweza kunipiga. Ha, mimi wewe. Kichwani ni genius, nina ufahamu mpana, lazima nitatoboa tu. Kwa sababu ana mwili mkubwa, anafikiria hakuna kitu kitakachoenda ndivyo sivyo maishani mwangu. Ni kweli kabisa, nisikilize kwa makini. Ni kweli kabisa una qualifications ulizonazo zitakusaidia kwenye hilo eneo la ofisi yako, lakini ikija issue ya ulimwengu wa roho haitakusaidia. Cheo chako hakitakusaidia, ujasiri wako hautakusaidia. Mambo ya rohoni na mambo ya self confidence, self confidence inakuja kugeuka, inakuwa kwa limitation kwa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mahali ukiwa na self confidence in the spirit realm inakuwa ni limitation kwako kupokea kwa Mungu. Si unatazama uwezo ulionao, si unatazama capability ulizonazo, si unatazama resources ulizonazo, unatazama watu ulionao nyuma yako ama mbele yako, unatazama vyanzo vya mapato ya baba yako, unakuwa na ujasiri binafsi ya kwamba nitatoboa, kuna hivi vitu na kuna hivi vitu. Kuna wakati vitatokea mambo ya kiroho, hiyo ujasiri na imani yako kwenye hivyo vitu hautakusaidia mpaka urudi tena kwa yule mwenye imani, mwenye chanzo cha imani yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si kama kuna mtu ameelewa jambo hapo?
Amen.
Mambo ya rohoni hayahitaji ujasiri binafsi, hayahitaji self confidence. Yanahitaji imani kwa Mungu aliye hai ama imani kwa huyo Mungu mwingine uliyemchagua ambaye hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tu ndipo panapoleta mkanganyo. Elimu yako itakusuluhishia vitu vya hapa na pale, lakini ikija vita ya kiroho elimu yako haitaweza kuinuka mpaka imani ambayo ndio itakuingiza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mambo ya kiroho, ujasiri binafsi inakuwa ni kikwazo kwako, tena kikwazo kikubwa. Mungu hatafuti watu wanaotazama uwezo walionao, anatafuta watu wanaotazama uwezo alionao.
Amen.
Hivi ndivyo Mungu alivyo.
Na hata kama Mungu ndiye aliyekupa huo uwezo, bado hataki utazame, hataki umtazame yeye. Fedha na dhahabu amekupa kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubadilike, tumtazame Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu cha tatu ambacho kinaitwa natural believism. Yaani ni imani kama za Tomaso. Yaani Tomaso anambia wewe, mnasemaje? Yesu amekuja hapa. Yule aliyetundikwa yule akapelekwa kaburini, kawatokea. Amna, hivi niamini nione, nitobolee kidole changu kwenye yale makovu yale, nijue kweli huyu Yesu, mpaka niguse.
Makovu.
Sasa kuna watu wa imani hizo, yaani yeye mpaka aone. Ukimwambia kwamba utafanikiwa, mpaka aone ametoboa ndo aamini kumbe kweli alichosema apostle. Yaani hivi hivi, yani au mtu mwingine, yani ni mpaka umhakikishie. Ndio zile imani za asili zile. Yaani anakuambia nihakikishie kama ni kweli, nihakikishie kama itatokea. Sasa utahakikishaje na ni imani tunazungumza? Imani inazungumza mambo yajayo, ni bayana ya mambo
Yajayo, uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yaani yale unaoyatarajia unakuwa na uhakika bila shaka ya kwamba yatakuwa hivyo. Lakini pia ni bayana, maana yake ni waziwazi wa mambo yasiyoonekana. Yaani hakionekani, lakini kwako unaamini waziwazi kwamba iko hivyo. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu, nilikuwa nawaambia wanangu, kawaambia hivi, watumishi wa Mungu ni watu ambao wameajiriwa na bosi ambaye hawajawahi kumuona kwa uso, na wanamwamini siku moja atawapa mshahara wao wa kurithi uzima wa milele. Ogopa mtu amekuajiri hamjawahi kuonana uso kwa uso akakupa cheti. Akamwambia bwana kamkasaini contract. Ndio sisi tunaosoma madhabahuni. Akakupa contract, saini bwana, hapa tumekubaliana miaka 3 utahudumu, alafu mshahara wako 200,000. Wewe umeajiriwa kwenye kazi yako. Unalipwa mshahara kila mwezi ama kila baada ya mwaka. Na ukifukuzwa kazi unajua nimefukuzwa kazi. Si anakupa barua ya kufukuza kazi. Kuna watu wengine wanaweza wakasema madhabahuni kumbe ushafukuzwa kazi muda mrefu sana. Yaani mwenye kazi yake alishakufukuzaga muda mrefu, wewe ukapiga perepere hapa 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 hapa. Kumbe mwenye kazi yake alishakufukuzaga zamani. Haupo. Haupo kwenye payroll, haupo kwa wafanyakazi wake. Anasema mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima, nanyi ni matawi, na kila tawi lisilozaa baba yangu uliondoa. Kumbe ulishaondolewa muda mrefu kwa kutokuwa na matunda mazuri mbele za Mungu, kwa kutokuwa na maisha ya kumpendeza, kwa kutoifanya kazi. Kumbe ulishaondolewa muda mrefu. Anasema uliacha likakauka na kuchomwa na kukanyagwa. Kumbe muda mrefu ulishaondoka kwa Mungu, muda mrefu sana. Na unasema madhabahuni unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini hakuna utumishi. Chunguza maisha yako. Imani ni lifestyle. Imani si kwa baadhi ya mambo. Kila kitu kinahitaji imani. Kila jambo linahitaji imani. Maisha yako kwenye kila engo panahitajika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni nini? Ni pale ambapo mtu wakati akiwa na neno la Mungu anapitia kwenye magumu, anakutana mlima mbele, ashumu hii ndo mlima, anakutana mlima mbele, na huo mlima kweli anauona, lakini anasema Mungu namjua alikausha bahari ya Shamu. Na kweli ndani ya moyo hicho kitu kimeumbika, ana imani, sio kwamba ya kukaririshwa kwamba bahari ya Shamu iligawanyika. Alisoma akamsikia Mungu akamwambia nayo nguvu ya kugawanya bahari ya Shamu na hata huo mlima utangoka. Akabaki hapo patiently, anasikiliza, anasubiria Mungu aondoe mlima. Na Mungu anauondoa mlima, anatazama imani. Ni yale ambayo Ayubu alikuwa anayapitia magumu na magumu na magumu na magumu, lakini bado akasimama imara, akaamini Mungu huu msiba atauondoa. Watoto wanakufa, mali zinaibwa, vitu vinaondolewa, lakini huyu mtu bado anaendelea kusimama, anasema hakika Mungu atanisaidia. Imani maana yake ni ufahamu wa Mungu ndani mwako